Halo, mambo vipi, mfuatiliaji wa hii simulizi tamu ya mgombea wa ajabu, chizi aliyetikisa taifa. Sisi kama Kubunda Media tunatambua kwa jinsi mnavyoendelea kuifuatilia simulizi hii kwa ukaribu. Ni kweli simulizi hii iliyotungwa na kaka mkubwa Kosgoliati, ambaye pia ni mwanaisimu aliyehitimu digrii yake ya kwanza ya masuala ya sanaa na elimu ngazi ya chuo kikuu miaka kadhaa huko nyuma. Lakini pia Kosgoliati ni mwanamuziki nguli wa miondoko ya hip hop nchini Tanzania, fundi wa tungo. Ni kupitia simulizi hii mimi namuita fundi wa stori za kufikirika kwenye dunia yake. Basi bwana, katika sehemu zilizopita tuliona mchakato wa kuzaliwa, kukua, kuingia katika mchakato wa kugombea, kuwa raisi, na hapa tunaendelea na baadhi ya matukio muhimu aliyoyafanya na anayoyafanya Bwana Chilongo Makwapa, rais wa design ya pekee. Je, mnafahamu kuwa Rais Chilongo Makwapa aliandika barua ya kukatisha misaada? Siku moja, balozi wa nchi moja tajiri alifika Ikulu akiwa na uso wa mashaka. Alimkuta Rais Chilongo akiwa amekalia mkeka, anakula mihogo ya kuchemsha kwa chumvi ya mawe. "Mheshimiwa Rais," akasema, "nchi yako haitaheshimiwa tena kimataifa ikiwa haitaendana na maadili ya kimataifa." Chilongo akameza kipande cha mhogo, akamwambia, "Maadili yenu ni kama mvua ya masika, huja na kuharibu vyote mlivyosema ni maendeleo. Hii nchi sasa inavaa miwani ya ndani, si ya nje." Kesho yake zilitumwa barua kutoka mashirika ya kimataifa. "Kwa sababu ya sera zenu zisizotabirika, misaada yenu imesitishwa. Tungependa mrekebishe mwelekeo." Chilongo alituma jibu la kurasa 3 lililoandikwa kwa mkono kwa wino wa mkaa. Kwa kifupi liliandika, "Misaada yenu ni kama pipi yenye sumu, tunaanza kufuga asali yetu. Sitisheni zote, tunahitaji mashine ya kuchuja fikra, si pesa zenu za masharti." Ah, Chilongo ni kiboko kweli kweli. Sio hivyo tu, Chilongo alipata kualikwa mkutano wa Umoja wa Mataifa UN. Katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Chilongo alifika akiwa amevaa suti iliyoshonwa kwa mifuko ya sukari na tai ya kamba ya katani. Alisimama kwenye jukwaa kuu na kusema kwa Kiswahili kilichotafsiriwa kwa shida, "Nyinyi mnaongea kuhusu amani huku mkiuza bunduki, mnazungumzia haki huku mkinyonya nchi za watu. Mnataka tuige demokrasia yenu ya kura za dola, sisi tunataka kura za maoni ya uji na ugali." Akaongeza kwa ukali, "Hamwezi kuuza gesi ya machozi halafu mkasema mnaleta hewa safi duniani." Kisha akatoka nje kabla ya hotuba ya Marekani kuanza. Mwandishi mmoja wa CNN aliandika, "Rais huyu ni chizi hakari, lakini anasema ukweli unaowasha roho." Da, mnajua nini? Chilongo alijikuta katika vita ya kauli na mabalozi mbalimbali. Balozi wa Uingerezani alisema kwenye mahojiano, "Uongozi wa Chilongo ni hatari kwa ustaarabu wa dunia ya tatu." Chilongo akajibu kwenye runinga ya taifa, "Tatizo la Uingerezani ni kufikiri kwamba kuwa na malkia ni akili. Sisi tuna malkia ya sokoni anayeuza karanga na bado anahesabu pesa vizuri kuliko benki zenu." Baada ya siku 3, alifukuza mabalozi 4. Aliwaita waandishi wa habari na kusema, "Tutajenga uhusiano mpya na mataifa yanayotumia lugha ya heshima, si lugha ya kikoloni. Na tukikosa marafiki, tutazungumza na miti. Angalau miti haijawahi kutubagua." Ila Chilongo bwana, siku moja tu ghafla akaanza msako wa madini ya kigeni. Kampuni za kigeni zilikuwa zimemiliki mgodi mkubwa wa lithium. Chilongo alitangaza kwa mbwembwe, "Kuanzia leo, kila mgeni anayeishi karibu na madini atalipia kodi kwa kila pumzi anayovuta juu ya ardhi yetu. Hii ni hewa ya wazawa, si ya hisa zenu." Kampuni zikapinga. Siku iliyofuata, mamalishe 50 waliovaa sare za kijani wakazunguka mgodi huku wakicheza mdunduko, huku wakiimba, "Tuna madini, hatuuzi mimba zetu." Kampuni zikakata tamaa, zikakimbia kama panya waliomwagiwa maji ya mchele. Serikali ikaanzisha uchimbaji wa kijamaa. Kila raia akapata gawio la mchanga na sarafu ya kutunza ndoto. Watu wakasema, rais wetu ni kichaa wa mapato, lakini mapato haya yana mvuto kuliko masharti ya IMF. Ni kutokana na maamuzi ya Mr. Chilongo kukaibuka mtihani wa vita ya kiuchumi baina ya mataifa. Benki za kimataifa zikaanza kuongeza riba. Chilongo akazungumza kwenye redio ya taifa, "Tutalipa deni kwa ndazi. Wao waliweka riba ya upuzuzi, nasi tutaleta malipo ya maajabu. Tumeanza benki ya matoke." Walipotishia kuzuia akaunti za nchi hiyo nje, alijibu, "Akaunti hizi hazina chochote, Tulivitumia kununua ndoto mpya, hata minyoo ya benki haingepata chakula mle. Waziri wa fedha akatangaza sarafu mpya, kidole cha Mtanzania. Biashara zote zikawa zinaendeshwa kwa uaminifu, dhamana ya tabasamu na sahihi ya mwenyekiti wa kijiji. Sera hiyo ikazaa mpango wa Trust Market, ambapo watu walinunua vitu kwa kiapo na wimbo wa taifa. Mnajua, mchakato huu unatuonesha wazi wazi mataifa ya mengine yanaamka. Hatua za Chilongo zikaanza kuamsha marais wengine Afrika. Wakaanza kuwatembelea, wakashangaa. Huyu ni kichaa, lakini ni taa, taa ya msituni inayoangaza bila waya. Akaanzisha umoja mpya wa kiuchumi wa Afrika Mashariki Kusini, Umakemaku. Masharti yake yalikuwa: kwanza, hakuna kikao kisicho na wali. Pili, rais yoyote anayekatiza hoja za wengine bila kuulizwa anapaswa kufagia ukumbi. Tatu, waziri anayesema tutatengeneza mazingira wezeshi bila kutenda atapewa jembe na shamba la kijiji. Nne, nchi itakayoiba fedha za miradi itatakiwa kujenga shule kwa pesa hiyo na kupanda miti kwa kila sarafu. Tano, Afrika lazima ijifunze kujitengeneza hata kwa kujikwakwa. Bora kujikwakwa ukienda mbele kuliko kutembea nyuma kwa viatu vya misaada. Simulizi ya Chilongo iliendelea kuwa moto wa kisiasa na mashairi ya kijiweni. Alionekana kuwa chizi kwa mataifa makubwa, lakini mashujaa kwa waliopitia njaa, kodi na dhuluma. Lakini pamoja na kuwa Chilongo aliwasha taa ya mabadiliko kwa vibriti vya ucheshi, ujasiri na ukorofi wenye busara, Chilongo Makwapa alipitia mtihani mmoja mzito ambao tutaushuhudia katika sehemu ijayo. Je, unafikiri ni mtihani gani huo? Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya hadithi hii ya mgombea wa ajabu, chizi aliyetikisa taifa. Na kama huja subscribe, ni vema ukasubscribe.